Uongozi na wanafunzi wa shule ya sekondari Ndembezi wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kufanya maboresho ya ongezeko la vyumba vitatu vya madarasa katika shule hiyo. Akizungumza na Ngasa TV, Mwalimu Given Mesha Kindolage amesema ongezeko la vyumba hivyo inajitosheleza na kuiomba serikali kuongeza chumba kingine cha darasa la ICT ili kuongeza ufanisi katika kufundisha masuala ya teknolojia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo, lakini pia tunamshukuru Rais Samia kwa kutuletea mradi wa darasa la shilingi milioni 60 ambao ni mradi wa vyumba vitatu vya madarasa, ambavyo katika hii shule yetu tulikuwa tuna uhaba kidogo wa madarasa, lakini baada ya kuongezeka madarasa basi nafikiri kwamba yamekuwa yanajitosheleza. Lakini tulikuwa tuna ombi moja, tulikuwa tunaomba kujengewa darasa la ICT ili tuweze kuwa na chumba cha kompyuta kwa hapa shuleni. Kwa hiyo tukifanikishiwa hilo ombi, nafikiri kwamba ufanisi katika kufundisha na katika teknolojia kama Mheshimiwa Rais alivyoadhimia, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Na hilo, wananchi wa Ndembezi wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya umeme pamoja na barabara katika kijiji hicho.
Kwa majina naitwa Enos Magele Michael, mkazi wa kijiji cha Ndembezi. Kwa mfano unapoona hapa bwana, namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuletea mradi wa umeme wa REA kata yetu ya Ndembezi na vijiji viwili, ambapo mradi wa umeme katuongezea Mwanzelwa na katuongezea Sebelo. Kingine miundombinu katuongezea, katutengenezea barabara. Kuna barabara za mitaa katuchongea, kuna barabara hii road kubwa imetengenezwa.
Juliet Yustad, Ngasa TV.